Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ayawi ayawi sasa yamekuwa ule msuguano, ule mvutano wa viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi sasa umekwiva. Kambi mbili ambazo zimekuwa zikivutana, zikisukumana, zikileteana heka heka za hapa na pale kwa ajili ya kutofautiana kwa namna moja au nyingine. Hii sasa imefika sehemu nzuri. Ninasema hivi kwa maana kwamba kambi mbili ambazo zimo ndani ya Chama cha Mapinduzi ambazo zina imani tofauti, wakati kambi moja yenyewe ikiwa inaamini kabisa kama una fedha, kama ni maskini mchovu, wewe huwezi kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wakati kambi nyingine yenyewe inaamini kabisa hata kama umiliki ile baisikeli ya kizamani swala, unaweza kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa au hata katibu mkuu au mwenezi wa chama taifa. Haya ni mapishano ambayo yamekuwa yakisumbua sana, wakati kambi nyingine yenyewe inaamini kabisa lazima katika uchaguzi kuwe na rushwa, mtu utoe chachambi kwa sababu wenyewe wana fedha. Kwa hiyo ni kwamba lazima itumike fedha, yani rushwa, ili mtu awe kiongozi. Kambi nyingine inasema hapana, haiwezekani, hata kama una buku, imani tu umekubalika, una uwezo, mwaminifu, unakubalika na jamii, mwadilifu, wewe ndiye unayefaa. Wakati kambi nyingine yenyewe inasema ni lazima mtu akiwa ameshazeeka watoto wake na wajukuu warithi zile nafasi kwanza kabla watu wengine ambao hawana nafasi na kile chama. Kambi nyingine inasema hapana, mtu anaweza akatoka kokote, akatoka Chadema, akatoka Kafu, ili mradi tu ni mzalendo, ameamua kuungana kulijenga taifa lake, yeye atakuwa kiongozi tu, sio lazima aarifishwe kama tulivyoweza kuona hawa viongozi waliotangulia. Sasa hili ndilo lililoleta sakata kubwa, ndugu zangu wa Tanzania, ambapo na mimi nataka kidogo kama mwanaharakati niweze kudadavua, tushuke tuweze kuona ni nini hasa kilichoweza kutokea huku chini. Lakini sasa ninavyotaka niseme ni kwamba kuna mambo yamejitokeza, mambo ya aibu na mambo mabaya na mambo ya hatari, na nafikiri hata wengine, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama kulikuwa kuna madudu na mambo kama hayo. Tunaambiwa kuwezesha chama kisonge mbele, lakini wazee wetu wameweza kupiga na wamekwiba, wametumia kwa maslahi yao binafsi. Lakini tunaambiwa vile vile kulikuwa kuna televisheni ambayo ilikuwa ikitangaza chama, ifanye propaganda za kutangaza chama ndani na nje ya Chama cha Mapinduzi kiweze kujulikana na kuweka itikadi zake, ambacho nacho tulipewa na marafiki zetu ambao chama cha kikomunisti cha watu wa China ambacho kiweze kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Lakini wazee wetu wastaafu ambao tulikuwa tukiwaamini wakiwa ofisini walifanya ufisadi, walifanya wizi na pasina kuwa na aibu, na wakapiga kabisa chote. Hawakuishia hapo wazee wetu. Tunaambiwa kabisa kuna mtambo mwingine wakihakikisha unakieneza chama kwa sababu ya kufatua magazeti ya chama yaweze kukieneza vile vile chama. Hawakutaka kabisa chama kiweze kuenea, na hawakuwa kabisa na chama, walikuwa wanaangalia kwanza matumbo yao. Kwa hiyo nayo wakaipiga vile vile. Tunaambiwa waliuza scraper, mashine mpya ambazo zimetoka Ulaya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeyaona wameyafanya viongozi wetu wastaafu, wakati Biblia inasema mzazi mwema huacha urithi kwa watoto, wajukuu na vitukuu. Hao walihakikisha hawabakizi chochote kwa vizazi vinavyokuja ndani ya Chama cha Mapinduzi isipokuwa kupiga kupiga kila kitu. Lakini kimekuja kutokea mambo ya aibu, wamekuwa wakiongea katika simu ambayo wamedukuliwa wakiongea, na imekuwa ni kweli kabisa, mimi nayasema hayakubaliki katika maadili ya Watanzania. Wamemtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ambaye ni pendwa, ameleta mabadiliko makubwa, ameleta tofauti hizi ambazo nimezisema katika hizi kambi. Wamemtukana, na mimi nataka niseme yale matusi hayajakwenda kwa John Pombe Magufuli kama yeye peke yake wamelitukana taifa zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wameitukana wateule wa rais, wamewatukana wakuu wa mikoa, wamewatukana wakuu wa wilaya, wakurugenzi, baraza la mawaziri, mpaka waku chini tunaopiga kura ambao tunafurahia sasa elimu bure, tunaziona flyover, tunaona ndege zikinunuliwa, tunaona mabadiliko. Wote sisi wameweza kututusi. Lakini Membe ameenda mbali zaidi, anasema CCM imepasuka. Sasa tunaanza kugundua kabisa kumbe Mheshimiwa Membe alikuwa haitaki CCM tokea zamani, amekuwa mnafiki mle ndani. Anasema imepasuka vipande vinne, na mimi najaribu tu kumsaidia mzee wangu, mzee wetu, mzee Membe, ya kwamba mimi nafikiri yeye ndo atakuwa amepasuka vipande zaidi ya 2000, kwa maana kwamba sijui kama anajijua yuko wapi au anakwenda wapi, kwa maana ya kwamba yeye atakubalika wa mambo ya nje. Ameweza kufanya vitu vingi vichafu. Ndio wakati ambapo kila kitu kilikuwa kinasafirishwa, walisafirishwa mpaka twiga kupelekwa Ulaya, yeye akiwa anaangalia kama waziri wa mambo ya nje kuhakikisha nje vitu vinakwenda. Kulipenda taifa, kuwapenda Watanzania maskini, imekuja kugundulika leo. Lakini unaweza kabisa ukaona kabisa Mheshimiwa Membe anaendelea, anasema, anaongea na tajiri, yani tajiri anasema eti nchi inaenda wapi? Tunaacha nchi inapotea. Jamani, nchi yetu inapotea leo. Leo hii tunaona Stiglitz, leo hii tunaona nidhamu ya wafanyakazi inarudi. Sasa anamsikiliza tajiri. Haya ni mambo ambayo ni lazima tuyaangalie na yachukuliwe hatua kali za kisheria. Ndugu zangu, lingine unaweza ukaona, ninataka tu niwaambie ya kwamba Mheshimiwa, imeonekana ripoti kupitia kwa mwanaharakati. Mheshimiwa, ile ripoti tunakusii uweze kuitoa, Watanzania waweze kuona madudu ambao walikuwa wanawafanya wazee wetu ambao walikuwa ni wastaafu. Na mimi ninaamua kutumia platform hii kumwambia na kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi asiogope, asitelelike, asirudi nyuma. Aluta continua, mapambano bado yanaendelea. Hii tabia ilianza, haikuanza leo. Watu kama hao walikuwepo tokea zamani. Hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuwashughulikia. Kulikuwa kuna mtu mzito tena mkubwa ambaye alikubalika wakati huo ukilinganisha hata na huyu. Yeye alikuwa anakwenda kwa jina la Oscar Kambona, alikuwa ni waziri wa mambo ya nje kama Membe, lakini alitemwa akanyang'anya kadi ya Chama cha Mapinduzi wakati huo. Lakini kulikuwa kuna kina Bibi Titi, watu wakubwa walileta shida kama hizi, nao waliweza kutoka. Lakini kulikuwa kuna watu kama Choga, huyu alikuwa ni mbunge naye aliondolewa, alikuwa mbunge kama Nape, yeye naye alitoka. Kulikuwa kuna kina Mpenja, lakini kulikuwa kuna kina Kasanga Tumbo, hawa wote waliweza kuondolewa. Kwa hiyo hakuna jambo la kuogopa, na napenda kutumia platform hii kwa sasa kuiomba TAKUKURU isisubiri ikaambiwa au isukumwe, ianze kazi yake mara moja. Au tunataka tusafishe chama pendwa, Chama cha Mapinduzi kiweze kwenda mbele na kitawale miaka 100. Wanayo nafasi nyingine wakaenda wakafanyia, kama wanataka kufanya vitu vyao ni wakati mzuri wakaenda kufanya kwenye vyama vingine. Zipo sakosi huko nje wakaenda kufanya ambazo zinaendana na tabia na maadili ya kwao. Baada ya kusema haya, mimi nasema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki chama pendwa, Chama cha Mapinduzi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Zeni hao wapumbavu. Hatuogopi kukosolewa sisi, lakini hatuko tayari kudharauliwa, kutukana na kubezwa na kuitwa majina ya kejeli kwa watu ambao hawana shukurani. Hatujafunzwa hivyo, hatujazoea hivyo. Ninachowaomba wana CCM, jifunzeni kutoka kwa kiongozi wetu ambaye wakati wote hana muda wa malumbano, wakati wote amevumilia wanaomtusi, wengine ni wana umri wa watoto wake, amewavumilia na yuko tayari kuwasamehe pia. Lakini kwa kufanya hivyo si kwamba ni mwoga, Kazi ya kujenga chama chetu ni ya kufa na kupona kwa wana CCM. Kazi ya kutetea na kutangaza mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya CCM ni kazi ya kufa na kupona kwa kila mwana CCM. Kazi ya kujenga umoja na mshikamano miongoni mwetu na baina yetu na Watanzania wenzetu ni kazi ya kufa na kupona. Lakini kazi ya kulinda ushindi wa chama chetu ni kazi ya kufa na kupona kwa mwana CCM.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.